Mimi nachojua mambo mawili. Moja, amezungumza Jaji Mkuu wa Tanzania, ameeleza tukio la kushambuliwa mtu yeyote ni tukio la kihalifu, linatakiwa litendewe kama tukio la kihalifu, na vyombo vyote vyenye dhamana ya uchunguzi na ufuatiliaji vinatakiwa litazame jambo hilo kama tukio la kihalifu, na tunavyo vyombo madhubuti makini vinavyoweza kufanya hivyo hapa nchini. Hatujafika wakati ambapo tukasema tumeshindwa kuangalia mambo haya. Tumekuwa na matatizo Kibiti, tumekuwa na matatizo ya wananchi wengi tu, wengi kabisa, achia viongozi wengi tu ambao wamefanyiwa uharamia mkubwa, na bado vyombo vyetu vimeendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba kubaini kwanza, kubaini, kuchunguza, kukamata na kupeleka mahakamani. Hilo jambo la kwanza. Hiyo kazi baada ya kupeleka mahakamani, mahakama inachukua, inafanya uchunguzi wake na mwisho wa siku inafanya maamuzi. Na yako matukio mengi. Nachoweza kusema kuhusu wenzetu kutoka chama hiki cha Chadema ni bahati mbaya sana. Ni bahati mbaya sana kwa sababu wamekuwa na mtindo wa kusingizia vyombo vya dola kila wakati yanapotokea matatizo. Na mara zote huwa wanasema mhalifu tunamjua, mhalifu tunamjua, huwa hawamtaji, mhalifu tunamjua, huwa hawamtaji, mhalifu tunamjua, huwa hawamtaji. Arusha kule walisema mhalifu tunamjua, hawajamtaja mpaka leo. Sasa juzi shahidi wa msingi kabisa kwenye shambulizi la mbunge huyu alikuwa dereva wake. Dereva wake hajatoa maelezo polisi mpaka leo. Unataka tujue vipi kwamba nini kilitokea? Maanake yeye ndio first hand witness, yani ndo shuhuda wa kwanza. Kakimbizwa nje ya nchi, yuko mjini Nairobi anapatiwa msaada wa kisaikolojia. Unataka polisi waanzie wapi? Mfano, polisi wakapata Nissan nyeupe, nani ataitambua ndio hii ilikuwa inatufuata kama si dereva wake? Ninyi mnaendelea kusema mtuhumiwa wetu polisi, tupate watu wa kimataifa. Basi sawa, huko huko muanze, pelekeni kwa watu wa Kenya, Umoja wa Mataifa wakaanze. Lakini mimi najua utaratibu wa kila nchi. Kila nchi sovereign yenye uhuru wake kamili ingalikuwa na utaratibu mzuri na madhubuti ambao hapa upo. Sasa unaposema hauna imani na jeshi la polisi ni bahati mbaya sana, kwa sababu tuko bungeni pale wanalinda polisi, wanakaa huko mahali pengi pengi wanalinda polisi, pesa zao benki wanalinda polisi, wakienda hospitalini wanahudumiwa na watumishi wa umma. Kila pahali kwa 90% ya mbunge watumishi wake ni watumishi wa serikali. Dereva wa mbunge mtumishi wa serikali analipwa mshahara kupitia bunge. Wakasome kitabu cha kanuni ya wabunge na stahiki zao, mshahara wa dereva huko mle ndani, mtumishi wa umma. Sasa unapokosa imani na taasisi ambayo kimsingi inawezesha ustawi wako wa kila siku, wa kiusalama, wa kiutu, inahuzunisha sana. Rai yangu mimi kwao, waache mtindo wa kuweka visingizio kila pahali. Wamesema wanamjua, watutajie tusipotezeane muda. Kulitamka jeshi la polisi, jeshi la polisi alikwenda pale, yule amekiri na nimemwona kwenye mitandao akisema amekuwa akifuatwa na mtu, mara alikuwa Rose Garden, mara alienda wapi. Kwa nini hakumripoti polisi? Na yeye ndo anayemfahamu. Tukitaka kujua nani anamfahamu jeshi letu la polisi, hayupo mtu wa kutoa ushahidi. Lakini bado tunaendelea kuuhadaa umma ya kwamba jeshi la polisi ndo tatizo, wakati mtu ambaye ndio shuhuda wa kwanza anatakiwa kutoa maelezo yake hajawahi kutoa maelezo na hayuko nchini Tanzania.